Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Praise the living God. Watu wa dhamana katika jina la Yesu Kristo. Mungu ametujalia tumepatana siku nyingine, ni kwa sababu ya kuendelea kujifunza Biblia. Ikiwa ni mafundisho yetu bado inaendelea, hii ni part 2 ya shukrani, kujifunza kushukuru. Ndiposa nilisema shukrani ina nguvu sana, na shukrani ni jambo linampendeza Mungu sana. Kwa shukrani, unaposhukuru kwa kile ulichotendewa, shukrani ya matendo uliyotendewa ni ya muhimu sana, in the mighty name of Jesus, ndani ya maisha yako ina muhimu mkubwa sana wakati unapomshukuru Mungu kwa kile kitendo alichokutendea. So kwa majina yangu ninaitwa Pastor Peter Njue, na ninakuomba the more tunaendelea na mafundisho uweze kusubscribe hapa, kusubscribe tena, finya alama ya kengele iko hapo, ili uwe unapata jumbe zetu kila wakati, kila wakati uwe unapata jumbe zetu immediately the more tunapokuja hapa kwenye YouTube katika jina Yesu. Na kuomba tu kwa imani subscribe and God bless you in the mighty name of Jesus. Kwa hivyo nakuja tena mara nyingine kwa kufundisha fundisho la shukrani. Wakati mwingine tunapofundisha mafundisho kama haya, wengi wanasema tunawaonea, kwa sababu wengi neno linawakera, wengi neno linawauma, linawaumiza sana moyo, hawataki mafundisho kama haya because wanajua matendo yao, wanajua vile wanavyofanya, wanajua jinsi walivyofanya. Part 1 ya kushukuru, ya somo letu la kushukuru, nilikuwa ninafundisha nikisema ya kwamba watu wengi wanapoombewa wanaenda kabisa, hawarudi kushukuru tena. Na haswa hii ndio kitendo kiko na watu wengi ama tabia ya watu wengi walio nayo. Na unapata kabla mtu hajapata alikuwa mnyenyekevu sana, alinyenyekea, akaambia mchungaji niombee. Mchungaji akafunga, akaitana mbinguni, akalia kwa machozi ili afadhali yule mtu atendewe. Mtu wa Mungu anashinda bila kula, analala akiumwa na umbu. Wakati hiyo naye mara huyo mtu analala nyumbani kwa blanketi. Mtumishi wa Mungu analia ili watu watendewe. Lakini baada ya ile Mungu kutenda, maana sio mchungaji anatenda, ni Mungu anatenda ndani ya mtumishi wa Mungu. Na Mungu akitenda, huyo mtu anasahau kabisa na anaacha uwepo wa Mungu na anaondokea kabisa na anaenda, wala hawezi kumbuka nyuma tena, akumbuke, je, niliombewa mahali fulani, mtu wa Mungu aling'ang'ana kunililia mbele za Bwana, halafu nikatendewa. Last time part 1 ya somo letu la kushukuru nilifundisha kitabu cha Luka 17 mstari wa 11 mpaka 19, vile Bwana Yesu aliombea wenye ukoma 10, lakini mmoja ndiye alirudi kushukuru. Lakini Yesu akasema wale wengine hawakutakasika. Kwa sababu gani? Hawakurudi kushukuru Bwana. Kwa njia nyingine kumaanisha walirudiwa na ukoma wao. So nikasema unapokataa kuja kushukuru, ile shida ya mwanzo itakurudia. So somo letu la leo tunataka tujifunze vile Daudi alishukuru kwa kuregesha mema katika ndani ya nyumba ya Sauli. Na alishukuru kwa njia hipi? Tunaposoma maandiko tunaona ya kwamba wakati Sauli walikuwa wanasumbuana na David, mtoto wa Sauli alikuwa anaitwa Jonathan, alikuwa anaitwa Jonathan, ule mtumishi wa Bwana anaitwa Yonathani. Yonathani alipokuwa alimsaidia Daudi kwa kiwango kubwa sana. Alimsaidia Daudi kwa kiwango kubwa sana wakati alikuwa anatafuta na babake auawe. Yaani wakati Sauli na David walikuwa wanapishana wakitaka kupigana, Yonathani mtoto wa Sauli alimsaidia David kwa kiwango kubwa. Alikuwa rafiki ya Daudi kwa kiwango kubwa sana. Kwa hivyo Yonathani alifanya kazi nzito sana ya kumtetea Daudi. Haleluya! Alimtetea Daudi kwa revo ya juu sana, akamsaidia Daudi asiuawe.
Hata wakati walikuwa wamempangia kumuua, Yonathani alienda akaambia David, babangu amepanga kukuua, akatorokea kwa dirisha. Kwa hivyo Yonathani alikuwa rafiki ya Daudi na akasaidia Daudi kwa level ya juu sana. Lakini leo tunakuja kujifunza Daudi alikuja kuregesha shukrani katika ndani kwa ajili ya Yonathani na akaregesha shukrani kwa nyumba ya Sauli. Aliregesha shukrani kwa njia ipi? Tunajifunza kwenye kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili 9, Samueli wa pili 9 kuanzia mstari ule wa kwanza. Nitaanzia pale Samueli wa pili 9 kuanzia mstari wa kwanza. Wacha tuone Daudi alirudisha shukrani kwa Yonathani na kwa Sauli kwa njia ipi? Anasema Samueli wa pili 9 mstari wa kwanza. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kutenda mema kwa ajili ya Yonathani? Kitu ya kwanza unasikia Daudi anauliza, je, kuna mtu amesalia hata mmoja katika ndani ya nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Do you unasikia venye Daudi anauliza? Yaani Daudi alifika mahali akiwa mfalme tayari ameshapata ufalme, aliuliza, maana moyo wake ulijaa shukurani, alishindwa. Nataka niregeshe shukurani kwa sababu ya Yonathani, lakini je, nitaregeshia nani? Na hisi regesha shukurani mahali pengine. Vile nilikwambia, ikiwa uliombewa madhabahuni fulani, hiyo madhabahu ndio utarudi kurudisha shukrani. Huwezi ukapeleka shukrani kwa mahali pengine. Atuseme niliombewa mahali fulani, hapana. Ukitaka mema, rudisha shukrani mahali uliekelewa mkono ukaombewa. So Daudi anauliza kabisa, hakuna mtu amezalia kwa nyumba ya Sauli ili nikafanye mema, nikatende mema kwa ajili ya Yonathani. Means aregeshe shukrani kwa sababu ya kile Yonathani aliyomtendea. Mstari wa pili anasema palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi akamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumishi wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yoyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Abimeleki katika Lo-Debari. Basi mfalme Daudi akatuma watu wakamuondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Ameleki katika Lo-Debari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi akamunguka kifundifundi akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Hallelujah. Now listen people, sikiza watu wa dhamana sana, hili neno la Bwana Jehova. Tunasema ni somo letu la shukrani. Sasa unasikia baada ya Daudi kushika ufalme na ikawa katika ndani ya Sauli ni kama kila mtu ameisha, hakuna mtu katika ndani ya nyumba ya Sauli. Na Daudi ndani ya moyo wake alikuwa amejaa shukrani kwa sababu ya kile Yonathani alichomtendea, kwa vile Yonathani alivyomtetea, kwa vile Yonathani alivyosimama na yeye. Maandiko inasema ya kwamba Daudi aliuliza swali, akauliza, je, hakuna mtu hata mmoja aliyesalia kwa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Na ndipo sasa kulikuwa na mtumishi mmoja alikuwa wakati wa Sauli, akasema kuna mtoto mmoja anaitwa Mefiboshethi, aliyekuwa katika ndani ya nyumba, yani mtoto wa Yonathani. Akauliza yuko wapi, na ndiposa akaelezwa mahali yuko. Maandiko inasema Daudi alituma watu wakamwendea mahali alipokuwa, wakamwendea kule leo kunaitwa Lo-debar, kule Lo-debar, akamwendea kule Lo-debar ule mtoto wa Yonathani, wakamwendea Mefiboshethi. Mefiboshethi mtoto wa Yonathani akamwendea, na alipomwendea, alipokuja, maandiko yanasema Daudi alimwambia Mefiboshethi ya kwamba ni wewe, akasema ni mimi mtumishi wako. Daudi akamwambia ya kwamba mimi nataka nikutendee mema, nikuregeshee mashamba, mali zote zenye zilikuwa sababu yako, na ninakutendea mema kwa sababu ya Yonathani baba yako. Listen there. Nakutendea mema kwa sababu ya Yonathani baba yako. Kwa yale mema baba yako alionitendea mimi, sasa narudisha shukrani kwako kwa sababu babako alishakufa. Siwezi mpatia mali akiwa mufu, lakini kwa sababu ni mtoto wake unaweza pokea ile mali. Sasa angalia, Daudi analegeza shukrani kwa yule aliyesimama na yeye wakati mgumu, kwa yule aliyesimama naye wakati wa shida, anaregesha shukrani pale. Anaenda kulegeza shukrani pale kwa yule aliyesimama wakati wa shida, wakati wa taabu, wakati Daudi alikuwa anapitia mazito katikati ya vita, Yonathani alisimama na yeye. Sasa tunaona Yonathani alishakufa, babake Sauli alishakufa. Alafu huyu mtoto wa Yonathani Mefiboshethi naye ni kilema na anaishi nje ya wenyewe kule leo pale ako kule anaishi kule. Lakini Daudi alijawa na moyo wa shukrani, kushukuru tu, akajawa na moyo wa shukrani, akasema nataka niregeze shukrani kwa nyumba ya Sauli ili kwa ajili ya Yonathani, lakini hajui kama kuna mtu yoyote. Lakini aliposikia kuna mtoto wake amezalia, alisema ninaenda kuregesha shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Juzi part 1 yetu tulisoma vile kati ya watu 10 mmoja ndiye alirudi kuregesha shukrani. Je, leo ninauliza swali. Ulienda madhabahuni ukaombewa, ulikuwa na haja ya jambo fulani, ulikuwa na haja ya kitu fulani ukaombewa, Ukaombewa, ulikuwa mgonjwa ukaombewa, ulikuwa na taabu fulani ukaombewa, mtu wa Mungu akafunga, akaitana, akaombea bradhako wakati bradhako alikuwa na shida, akakuombea uinuliwe upate cheo, akakuombea uongezwe mshahara, akaitana mbinguni kwa ajili ya hilo jambo. Alafu baada ya kufanikiwa au kumbuki kuelekeza shukrani, hapo ndio unasema wacha nikalegeze shukrani madhabahuni mengine. Nilikwambia no, hali yako ya kwanza itakurudia. Hali yako ya kwanza itakurudia because wewe umekataa kuregesha shukrani mahali wema ulipotoka. Wakati wa machozi, Biblia inasema ya kwamba Luka 17 mstari wa 11, walipomuona Yesu akipita Samaria, walimuita majina mazuri, wakimuita hey, Yesu mkubwa. Walikuwa wanampembeleza wakati wako na shida ili waombewe, lakini Yesu akawatakaza tu. Lakini baadaye mmoja akarudi. Ule mmoja aliyerudi, Biblia inasema yeye ndiye alitakasika kabisa, lakini wale wengine ukoma uliwarudia because hawakurudi kuleta shukrani. The same today, the Christianity of today, Wakristo wa leo hivyo ndivyo alivyo. Amekuja kanisani, ameilia, mtu wa Mungu ameitana, amemwombea kwa nguvu zote. Wengine wanaenda mlimani, unafunga siku 3, unafunga siku ngapi? Umechukua pasipoti zao umeombea, umechukua makaratasi zao umeombea, umechukua nini zao za mashamba umeziombea, umechukua vitu vyao, umechukua hata picha zao umeziombea ili wapate tumaini. Lakini dakika ya mwisho kile wanacho shukrani yao ya leo ni maneno mabaya, ni matusi, ni matukano, wakisema hiyo si madhabahu tena, hiyo si kanisa tena, si kanisa na ilikuombea huyu, hata si mhubiri tena, huyu amejawa na tamaa. Kwa sababu tukiongea maneno kama ya kushukrani, wengine hata sasa najua watanijaji hapa sana.
Wengine najua watanihukumu, lakini mimi nakupatia neno la Bwana. Wengine watasema huyu naye ni tamaa ako nayo, anajitetea. No, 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 no. Mimi nakwambia ukweli mtupu. Shukrani ni ya muhimu sana. Unapokumbuka ni wapi nilitoa ya mema niko nayo, ni wapi kazi ilitoka yenye niko nayo, niliombewa njia zikafunga, zilikuwa zimefungana. Miaka 20, miaka 10, miaka 5, miaka 7, miaka 30, ulikuwa una shida, lakini baadaye ikaombewa ile shida ikaondoka, alafu tena baadaye ukasahau ni wapi ulipotoka. Praise the living God. Nimekuja kugundua malipo ya Wakristo wa leo, malipo yenye wako nayo, payment ama thanksgiving yenye wako nayo ni moja tu, ni matusi, mateke. Unasikianga wengine wanasema, kuna ule msemo inasemekana ya kwamba mshahara wa punda ni mateke. Today Wakristo wa leo mshahara wao ni mateke, matusi, mambo maofu kabisa, wanatukana huyu mtu wa Mungu. Lakini kuna kitu moja huwa anajaribu kukwambia, hata utukane mtu wa Mungu atafanya kazi ya Bwana, maana wengi ataombea wengi, wengi wako wale wanataka kuombea, ataombea wengine, lakini kati ya watu 10 kuna ule mwenye atarudi kushukuru. Kuna one, yuko mmoja kama Daudi, yuko mmoja kama Daudi alivyotendea mema mtoto wa Yonathani kwa sababu ya babake, aliporudisha shukrani kwa kumregeshea mashamba, kumregeshea mali zao. Alafu tena Daudi akamwambia utakula kwa meza yangu ya kifalme. Oh, glory to Jesus. Wako watu wangapi leo katika ndani ya ulimwengu huu wanayekumbuka ule pasta wao jinsi alivyoteseka, ule mtumishi wa Mungu jinsi alivyolia, akakusanya mpaka waombezi, akiambia waombee, tuombee fulani, tufunge. Wako wapi leo? Wako wapi? Wako wapi ndani ya dunia? Wale Yesu anauliza, wale kenda wako wapi? Wako wapi? Daudi pia anauliza, wako wapi? Wako wapi? Praise the living Jesus. Leo naongelesha wewe mtu wa Mungu wenye uko pale, ukumbuke ya kwamba kurudisha shukurani nilikwambia ni baadhi ya imani. Alafu shukurani ina nguvu ya kusukuma yale mema yazidi kuwa kwa manyumba yako. Ukirudisha shukurani, unazidi kufanya makuu sana katika juu ya nyumba yako, unazidi kuongeza ile biashara yako, unazidi kuleta kibali katika ndani ile biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukionanga mtu alikuwa kazini amekaa amefutwa kazi amerudi tena kuhangaika, si kitu kingine, aliforget, alisahau. Ukiona mtu alikuwa na biashara imekufa, alisahau kurudisha shukurani, alisahau. Haleluya, alijisahau kurudisha shukurani. Hata arudi aseme, Baba, ulituombea sana, wacha tushukuru. Haleluya. Ni venye kamera yangu haiwezi fika hapa nyuma hapa, ningekuonyesha mwana moja hapa. Sasa yuko Dubai, najua ananisikia mpaka hapa. Yuko Dubai. Alipokuja hapa nilimwambia asafiri ende Dubai. Alikuja akanipigia simu baada ya 1 month, akanambia mimi nataka kurejesha shukrani kwa Mungu kwa kunikumbuka kupata kazi tena taifa lingine, na akatuma fedha ya kununua speaker ya 30,000. Hallelujah. Akaregesha shukrani and it's true today. Sijasikia akisema amefilisika, sijasikia akisema kuna nini. Kuna kitu kinaitwa shukrani, thanksgiving. Ni vizuri kumshukuru Bwana, ni vizuri kurudi chini ya miguu ya Jehova na kushukuru Mungu katika ndani ya maisha yako. Wacha kujifanya hapa hujui kushukuru Mungu ni nini, na uache kutukana pasta wako, utaumia, utapigwa na hiyo mafuta mpaka utashangaa. Mafuta itakuumisha vibaya sana, in the mighty name of Jesus. Itakuumisha vibaya sana hiyo mafuta, itakuumisha, maana si wewe ulimpaka mafuta, alipakwa mafuta na Jehova. Ndio maana yake anafungua mbingu na zinafunguka, and that's why anatabiri kitu na kinatendeka, because ametiwa mafuta, in Jesus mighty name. Kwa hivyo rudi na ushukuru Bwana kwa kile alichokutendea. Nilikufundisha hapa nikasema wewe rudi ushukuru Mungu, wewe nenda zako, hata kama hutaki stori zao, lakini shukuru tu na uende zako. Hiyo maombi tu ya shukrani, waseme Bwana tunakushukuru kwa sababu amerudi kukushukuru. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So it is good kurudi na kushukuru Jehova in the mighty name of Jesus. So ninakushukuru sana mpendwa, kwa sababu ya kuwa na kusikiliza neno hili ya kwamba na shukrani, ikiwa ni part 2. Nilisema nitakufundisha mengi, tapata muda mzuri kabisa niwe na kufundisha mengi kwa ajili ya shukrani, kwa ajili ya kumrudishia Bwana. Nitakusomea kwa Biblia. Mimi nilisema na kuanga na evidence, nitakuwa nakusomea kwa neno la Bwana. Usiseme natoka kwa kinywa changu kushukuru Mungu.
Ni kitu muhimu sana. Ikiwa hii ni part 2, bado will come, tutarudi tena na part 3, part 4 ile Mungu atatujalia katika jina la Yesu kwa ajili ya shukrani. So mahali ulipo mpendwa, jifunze, na kama hujairudi, hujaifikiria kurudi kushukuru Mungu, rudi na umshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa kila alichokutendea tu, in the mighty name of Jesus, na Mungu atazidi kukuongezea matunda na tena na tena. So God bless you, God bless you in the mighty name of Jesus. Ninakushukuru kwa jina la Yesu Kristo. So tuko Pendua, Sanzu Pendua, na ndio tena Mombasa. Hapo ndio tulipo, hapo ndio tuna serve the Lord, hapo ndio tunamtumikia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunakukaribisha pia, hata Jumapili tunakukaribisha katika ndani ya ibada zetu katika jina la Yesu. Kila siku pia tuna ibada katikati, Tuesday, Wednesday and Thursday, na Friday pia tuna mkesha, na pia hiyo Friday ni on on one. Ukitaka kuniona on Friday unaniona on on one kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Napatikana hapa on church. Pia ukitaka kunicontact, my number, phone number iko hapa, unaiona hapa chini my phone number. You can call me in Jesus mighty name kwa sababu ya kusaidia zaidi ya pale unataka nikusaidie katika jina la Yesu. So we welcome you in the mighty name of Jesus. So nataka niombee watu kabla sijafunga kipindi hiki. Nataka niombee watu, niombee wagonjwa, niombee wafanyabiashara, na nikuombee wewe wenye hauna moyo wa shukrani, moyo wa shukrani ukuingie katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mighty Father, ninakuja mbele zako kwa sababu ya kuombea wagonjwa kipindi kama hii. Ninatangaza uponyaji ndani ya roho na ndani ya mwili. Nanena uzima in the mighty name of Jesus. Wagonjwa wa kansa, wagonjwa wa sukari, wagonjwa wa ukimwi, leukemia, magonjwa yote mabaya katika ndani ya dunia, katika jina la Yesu natangaza uponyaji. Kuna wengine pia wamegonjeka moyo, shinikizo la damu. Bwana ukapanue hiyo mishipa, presha ishuke katika jina la Yesu Kristo. Na nena uzima, nyinyi mlioko hospitali, natamka uponyaji katika jina la Yesu Kristo, mkapone na mtakaswe na damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na nena nguvu za damu ya Yesu siwafikie mahali mlipo, mkapate kupona katika jina la Yesu Kristo. Mwinuke kutoka kwa hizo vitanda za mauti, mkaregeshewe uhai tena katika jina la Yesu Kristo. Pia ninaombea wafanyabiashara, bariki biashara yao. Ninaombea wale wanaotafuta kazi, Mungu wa majeshi ukawape milango ya kupata kazi katika jina la Yesu. Na pia ninaombea wale wote hawana moyo wa shukrani, hii kitengo cha moyo wa shukrani kiingie ndani yao katika jina la Yesu. Wakumbuke ni wapi walipotoka, wakumbuke ni wapi walipoombewa, wakumbuke ni wapi walipotoka. Baba, wapatie huyu moyo, maana tunajua shetani pia naye yuko kazini kuteka watu nyara na kuwafundisha mafundisho isiyokuwa sahihi. Katika jina la Yesu ninawabariki siku ya leo, nabariki wasikilizaji wote, nabariki washirika wote in the mighty name of Jesus. Wabarikiwe, wabarikiwe, wabarikiwe kupitia damu ya Yesu Kristo, na ni kwa jina la Yesu Kristo we pray in Jesus' mighty name. Shalom, shalom, tupatane part 3 in Jesus' name. Amen.